Kwa kweli hii mikopo ni mizuri inatusaidia, lakini kwa familia ya mama na baba kwenye nyumba, nilikuwa naomba labda ingekuwa inatolewa kwa nyumba moja kwa moja, kwa sababu unaweza ukaona mama amekopa peke yake bila wewe kujua. Baadaye kuna vitu vimeandikishwa kwenye nyumba yako, anapokuja kudaiwa mama, kumbe ameshindwa kulipa mkopo kwa wakati, tayari vile vitu vinaanza kutaifishwa. Mjini tumesikia mengi yametokea haya, na wengine ndoa zinavunjika baada ya kuona labda mama alikopa mkopo mkubwa hajaurejesha, anaamua kukimbia na kuachia watoto baba. Sasa hili nilikuwa naomba nalo labda katika serikali iangalie kwamba watu wa familia mama na baba inabidi labda wangekuwa kushirikiana katika kukopa. Pia sisi akina baba na sisi ni watu ambao tunahitaji kuendelezwa katika kaya zetu. Labda serikali ingeangalia nayo kwamba hata akina baba ni watu kama akina mama, tuwe tunapata mikopo kama akina baba ili kuziendelesha familia zetu na kusomesha.
Ambalo linaathirika halimiliki rasilimali au linapunjwa kwenye ule mgawanyo wa rasilimali ni kundi la wanawake pamoja na vijana, na kwa ile mikopo ya halmashauri na watu wenye ulemavu walionekana kwamba ni watu ambao wanakosa fursa, hakuna wa kuwasemea. Lakini katika mikutano mingi ambayo tunapita tunafanya, tunapokea wanaume nao wanasema na sisi tuna hali ngumu kuanzia miaka 36 na kuendelea, serikali itufikirie, si ndio? Kwa hiyo na nyinyi tunahitaji mpaze sauti kwa wingi, ili tafiti zetu pia tuweze kujiridhisha kwamba na wanaume kumbe nao wanahitaji. Lakini kwa tafiti zile za awali, wenzetu mnamiliki vingi, sisi hatuna, tulikosa wa kutusemea. Lakini ni nini maana ya hadhara hii? Kwa nini tusingesema wanawake na vijana tu waje? Hadhara hii yote wamekuja wanawake na wanaume ambao hawana sifa ya kukopesheka. Huu mkopo sio wa mama peke yake. Kama wako ndani ya nyumba baba na mama, baba anatakiwa ajue kwamba kuna nini, kuna fedha ya serikali imekopwa na mke wangu na anaifanyia shughuli moja mbili tatu, si ndio? Kwa hiyo mikopo hii haijaja kuwapa wanawake kiburi wala vijana kiburi. Nafikiri kama wiki mbili zilizopita alikuwa anazungumza waziri wa afya, anasema mikopo isitufanye tukasahau familia zetu. Familia zinabaki pale pale, malezi ya familia yanabaki pale pale, kupashana habari panabaki pale pale. Ni lazima baba ajue kwamba unaenda kuchukua mkopo. Kama ni kijana, ni lazima wazazi pia wajue kwamba ninachukua mkopo na nitafanya nini. Tena wakati mwingine tushirikiane katika kushauriana tunafanya nini. Na tumepata malalamiko wakati mwingine tunapofuatilia marejesho, anasema mke wangu alichukua lakini mimi sijui. Ni kosa kubwa sana. Sisi tumeelewana jamani? Baba ndio kichwa cha nini? Cha familia. Lakini hatutaki wale kina baba ambao wanasema sasa umeichukua lete, anaweka mfukoni, anaenda kuwa PDG kilabuni kule, kila anayeingia anapewa, si ndio? Hatutarajii hivyo. Tunatarajia fedha hii ikukwamue kutoka pale ulipo kwenye hali ngumu au hali duni ya maisha, usogee. Ulikuwa huwezi kusomesha watoto, tuone watoto wamesoma. Ulikuwa huna nyumba ya bati, tuone walau una nyumba ya nini? Una nyumba ya bati. Ulikuwa huwezi kulipa michango ya serikali, tuone walau umelipa michango ya serikali. Tuone watoto wanakula milo mitatu na wako nadhifu, tukiwaona wanapendeza, si ndio jamani? Ndio lengo la serikali kutoa hii fedha. Hatuitoi kwa ajili ya mahari. Usije ukasema anachukua kwa ajili ya mahari. Ndugu yangu, halahala, hatutoi fedha kwa ajili ya kujengea. Usichukue mkopo ukajenga, fanya kazi. Kile kinachozalishwa kupitia ule mkopo ndio kikusaidia wewe kujenga. Usiseme leo nikichukua milioni 10 nitaweka mpaka bati. Utafungwa, na utakapotoka gerezani utakuta bati imepigwa kutu, itakulazimu tena kufanya nini? Kutafuta hela nyingine kwa ajili ya kuwezeka. Hii hela inatusaidia sisi kupata faida, na faida ndio itakayo tuzalishia. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu kina mama pamoja na vijana, hii mikopo ni shirikishi.
Na ndiyo maana tupo kwenye mkutano wa hadhara, ili tutakapohangaika na wewe, viongozi wako hapa mbele wanajua, mume wako yuko hapa anajua, we kijana, baba na mama wako hapa wanajua kwamba kuna mikopo inatolewa na umepata nini, umepata mkopo. Hebu tuitumie kwa ajili ya familia.
Kina mama na vijana. Lakini watu wengine tumeendelea kushangaa shangaa kwamba pesa tutazipata wapi? Lakini wenzenu kila itwapo leo wameendelea kunufaika na hii mikopo. Kwa niombe kina mama, vijana wenzangu, tunahitaji tufikie malengo ya baadaye, tuwe kama nchi za wenzetu za Ulaya. Unganeni vikundi, watu watatu wangapi, kopeni mkopo milioni 100, unaweza kununua trekta
Kwa wanawake.
Kwa wanawake hao, lakini hata kwa wanaume milioni 100,
Vijana ni milioni 50 kama na Lakini kama ni kikundi milioni 30.
milioni 50. Lakini tunaweza tukajiinua kiuchumi. Kwa niombe ndugu zangu, kina mama, vijana, tutumie fursa kama hiyo ili mwisho wa siku tuweze kuinuka kiuchumi. Tuache kuwa waoga. Uoga ndio umaskini. Uoga ni umaskini. Nenda huko mijini, matajiri wote wanamiliki mafedha, wanamiliki gari, wanacheza na benki. Sasa serikali imeona baada ya kuona hivyo iwatoe kwenye benki, tunufaike kwenye mkopo wa serikali ambaye ina riba nafuu. Ukienda kwenye serikali, mkopo wa serikali kwenye benki, mkopo wake riba yake ni asilimia ngapi? 9. Na asilimia 9 ni mwaka mmoja. Lakini kwenye mkopo huu wa serikali ni asilimia 5, asilimia 4 kwa miaka 3. Kwa mtu utakuwa umenufaika sana. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, vijana wenzangu, mama zangu, hebu tujikwamue kiuchumi, tuache kuwa tegemezi kwa wanaume. Kwa sababu kikopo utaanzisha biashara hapo, utafanya nini? Mwisho wa siku kule kuendelea kumsubiria mwanamume akupe fedha ya matumizi na kunakuwa hakupo.